Viongozi nchini wakiendelea kushutumu uamuzi wa mahakama ya upeo kuruhusu kusajiliwa kwa chama cha wanaojihusisha na mahusiano ya jinsia moja.
Mheshimiwa. Yes, thank you so much.
Seneta mteule Tabitha Mutinda aliwaomba viongozi na wabunge waanzishe kampeni katika maeneo tofauti yakiwemo shuleni kupinga vitendo hivyo, akivitaja kama visivyoruhusiwa katika jamii ya Kiafrika.
And I want to encourage my fellow colleague leaders, my fellow legislators, let us go back to the institutions that we learned. Let us go back to our schools and start rebuking the LGBT issue in these schools.
Akiwahutubia wanafunzi katika shule ya St Anne's Kiriari, kaunti ya Embu, seneta huyo aliwasihi wasichana waepuke vitendo kama hivyo kwa sababu vinakwenda kinyume na desturi na mila za Kiafrika.
So why do you want your sister there to become something that God does not allow? Why do you have to shut your dreams because of the Western culture that you want to accept? I ask you, and I humbly ask you, and firmly say, do not get into that space.
Alitoa wito kwa wanafunzi hao wasiwatenge wale ambao tayari wameingia katika desturi hiyo, lakini wawahamasishe jinsi ya kuepukana nayo na kuweka misingi bora ya maisha yao ya baadaye.
To the fellow students out there, encourage them to stop this issue. I want you to spread the message when you meet with your colleagues in the other schools. Talk to them. Talk to them. And if someone wants to recruit you to that, don't push them away. Just tell them it is not the right way. Because if you do not tell them, somebody else will embrace them.
Samuel Kilonzo, Undugu TV.